Karibu tajiri.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Habari za siku?
Ah, safi.
Karibu sana. Nikuhudumie nini rafiki yangu?
Kama kawaida yangu umesahau. Ila sasa hamna sehemu hapa ya kujisaidia kidogo ya kulipia.
Vipi, umekula ubwabwa mbichi au?
Bwana, si unajua bwana maji mengi.
Umekula kwa mmalishe? Pole pole pole. Bwana, usiende kulipia huko. Nenda huko kuna chocho moja hapo.
Huko nyuma kuna chocho.
Utaikuta kuna mapoli mapoli hapo, utajisaidia hapo.
Ah.
Unakuta nishajiandaa hapo.
Basi sawa.
Sawa sawa.
Haya.
Nakuandalia lakini usichelewe.
Poa. Niambie mke wangu. Ah, asante mke wangu sana. Vitu vyako hivi vikague, maana uchelewe kusema nimekosea.
Ukiona hivyo ushakosea na ndio maana unaniambia nivikague.
Mke wangu sana. Vihakikishe basi.
Hebu niache kwanza mume wangu, nitavihakikisha. Sababu hapa nipo busy na chati na mama, maana na safari ya kwenda Tanga. Alafu pia nilikuwa nahitaji kuku.
Sawa sawa, ila kuna jambo moja nataka nende nikamwambie mama.
Unataka kwenda kuambia kitu gani hicho? Wakati unajua bi mkubwa ana pressure.
Nimemwona shemeji yake Ndele sokoni.
Shemeji yake?
Yeah.
Shemeji yake gani?
Ndele.
Mwa shemeji yake Ndele?
Ndio. Tena nimemwona akiwa chizi.
Wewe
Nimemwona kwa macho yangu na utani naye mke wangu.
umemwona kweli? Una uhakika ndo yeye?
Msaada. Mimi nikuogope nataka nini? Ili iweje sasa? Nimemkuta chizi, nimejaribu kumkamata kaniporochoka. Nimemfuatilia kanipotea.
Hata wewe mwanaume mzima kweli ulishindwa kumkamata mwanaume mwenzio kweli?
Hivi mke wangu, si unajua machizo yanapokuwa na nguvu hapa.
Sasa sikia mume wangu. Sababu mimi natakiwa niende kwa mama kule nimpelekee na hii pesa. Ehe, na pesa panatakiwa nimpelekee mama. Sasa hizi habari inabidi niende nikamwambie mwenyewe.
Sasa mke wangu, ni jambo zuri. Ila uwahi kurudi. Kumbuka nataka kwenda kazini mimi.
Basi sawa mume wangu.
Haya. Usichelewe tena huko, maana kwa mama tena.
Ah, sitachelewa na hii habari lazima nimfikishie kwanza taratibu.
Haya poa.
Haya.
Wezara. Wewe unataka twende wote Tanga au nikupeleke kwa mamako?
Twende, yani niache kwenda mimi na wewe. Nakupenda bibi yangu.
Eti bwana. Oye, basi haina shida tutaenda.
Haya.
Oi wewe.
Mtu na mjukuu wake huyo.
Karibu mwanangu.
Haya, asante. Zahara vipi?
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo mama.
Uko poa?
Niko poa vizuri, naishi vizuri ya.
Haya. Haya, poa.
We Zara, hebu kaiangalie ile mboga na ukaiandae.
Sawa bibi, nakupenda bibi yangu.
Wow. Karibu mwanangu.
Mtu na mjukuu wake huyo. Naona wenyewe mnafurahi anakuchangamsha.
Sana. Karibu.
Niambie.
Safi za nyumbani.
Safi, shikamoo mama.
Marahaba za huko.
Safi kwema.
Kwema. Mbona hivyo wewe kiaiai saizi au ndo kelele cha kuku?
Ah, mama usitaki kunichekesha. Kuku kweli namtaka. Lakini hapa nina salamu zako za Jabiri ndio zilizonileta haswa.
Zipi tena?
Jabiri kamuona shemeji yako Ndele.
Shemeji yangu Ndele amemwona wapi?
Ndio. Kamuona huko majalalani huko.
Kwa nini asimchukue akarudi naye?
Mama, habari nzito. Atamchukuaje aje naye wakati Ndele kawachizi?
Chizi?
Ndio.
Shemeji yangu Ndele chizi?
Huyo huyo mama shemeji yako.
Ah, maskini shemeji yangu Ndele. Yamemkuta yepi tena jamani? Basi twende nipeleke kwa mumeo akanionyeshe kwa alikomuona.
Basi sawa mama, twende.
Haya, tuondoke mwanangu. Tena tufanye haraka tuondoke. Zara. Haya, mimi natoka hapa, iangaliane hiyo mboga. Ngoni hapa.
Karibuni ya.
Haya, asante.
Sogea huku mama, mbona umekaa mbali?
Haya.
Mama shikamoo.
Marahaba za hapa.
Safi tu. Kangu vipi?
Safi za hapa.
Safi.
Zamida.
Yes.
Nimepata ujumbe baba na huyu mama. Kaja kuniambia kwamba umemwona shemeji yangu Ndele chizi.
Kweli nimemuona mama.
Lakini una uhakika kweli ni yeye?
Mama mimi namfahamu. Namfahamu Ndele. Sio jana wala juzi, ni miaka mingi.
Ndio.
Wakati nimekwenda kununua bidhaa za mke wangu sokoni, tena nikajaribu kumfuatilia na nikamkamata kabisa akanipochoka. Na nikamfuatilia lakini baadaye kanipotea.
Oh. Maskini shemeji yangu Ndele. Sasa mimi nataka unipeleke kwa shemeji yangu Ndele huko ulikomuona.
Leo hii mama. Mama leo sina safari kwenda Tanga lakini.
Ah, nimeahirisha toka nipate habari hizo. Sina hamu tena kwenda Tanga. Sina hamu kabisa.
Sasa mama, mimi leo saizi nahitajika niende kazini. Sema mke wangu, basi tuongozane na mama wakati nakwenda kuonyesha sehemu nilipomuona Ndele, nikitoka hapo mimi nielekee kazini.
Basi sawa, haina shida, twendeni mama.
Sawa, haya twendeni.
Haya, twende.
Tena mama, mbona unanitisha?
Baba yako mkubwa ameonekana sokoni.
Babangu mkubwa ameonekana sokoni? Ni nani ambaye amemuona?
Shemeji yako Jabiri. Shemeji yako Jabiri alienda sokoni kutafuta tafuta mahitaji, akakutana naye, akamuona ni yeye kabisa.
Lakini mama, nadhani ni muda mrefu na hadi tumesahau kwamba tukajua amekufa huyu baba. Hivi leo umesema ameonekana tena. Unajua hili swala ni zito.
Sawa, swala ni zito, lakini inabidi tuifuatilie.
Basi sawa mama, haina shida, tutalifuatilia, tutakuwa pamoja. Ila ngoja nimsubiri shangazi akirudi, nikae naye chini nizungumze naye tujue tunafanyaje mama.
Sawa.
Shangazi, leo nimekutana na maajabu.
Maajabu gani tena?
Maajabu ya Ndele.
Ndele kafanyaje?
Mkweo Jabiri amekutana na Ndele barabarani. Tena Ndele akiwa chizi kabisa.
Mtume wangu, shemeji yangu Ndele amekuwa chizi?
Aswa.
Naomba nipeleke huko nikamuone.
Ngoja ngoja. Shangazi, usifanye hivyo. Tulia. Ndio maana nikasema hivi, ili swala niachie mimi.
Na kuaje na amani wakati shemeji yangu chizi?
Tulia shangazi, mimi natakiwa nilifuatilie kiutaratibu ili mradi nijue tatizo ni nini. Kwa hili swala mimi nitalifuatilia shangazi.
Naomba ulifuatilie hilo jambo.
Haina shida shangazi.
Maana hapa sina amani hata kidogo, umenikata maini kabisa.
Basi sawa shangazi, mimi nitalifuatilia.
Lifuatilie.
Kwa hiyo naweza nikaenda.
Unaweza ukaenda.
Sawa, kwa kesho asubuhi mapema.
Kesho mapema njoo naye.
Haina shida.
Kesho mapema mlete. Asubuhi.
Ijamlebe, ijamlebe muganga wanyu, ijamulebe.
Yaani mama, ili swala la baba mkubwa limekuwa kubwa tena zito.
Aswa natambua hiyo.
Maana juzi nimetoka kwa mtaalamu, tena huyo mtaalamu ni kiboko.
Mtaalamu?
Ndiyo mama, huyo mtaalamu ni kiboko kweli kweli, anajulikana. Nilivyoenda kule ameniambia mambo yote yanomsibu baba mkubwa Ndele, na tatizo kubwa limesababishwa na mzee Zito, maana baba mkubwa alikataa kumpa talaka mtoto wake Zito, na ndipo alichopoamua mzee Zito kumloga baba mkubwa.
Aha, kumbe.
Kwa hiyo mtaalamu akaniambia leo jua likitulia likizama niende. Sasa nikienda mama, takuwa na mambo haya mawili, inawezekana nikarudi na baba mkubwa Ndele hapa.
Fanya mwanangu, uende ukamwangalie, ukimkuta njoo naye hapa hapa tuje tumuone babako mkubwa.
Sawa mama, tarudi naye